Naam, kwingineko watu wanne walifariki na wengine 15 kujeruhiwa hivi leo asubuhi katika eneo la Kapchelanga katika barabara Londiani huko Muhoroni.
Ajali hiyo ilitokea wakati basi la aina ya Dreamline lililokuwa likielekea Busia lilipopoteza mwelekeo na kutumbukia kwenye mtaro.
Katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Kericho, wagonjwa 15 walioponea ajali iliyotokea Jumamosi alfajiri kwenye barabara ya Londiani-Muhoroni katika sehemu ya Kapchelanga, kaunti ya Kericho, wanauguza majeraha.
Tulifika Nakuru wakabadilishana madereva. Kubadilishana madereva, dereva ule mwenye alikuwa anaendesha kutoka Mombasa akashuka, sasa mwingine ndiye akaabiri gari kuendelea na safari. Wakati huo huo hatukuenda sana kufika Londiani kwa sababu ya mwendo wa kasi ule dereva alikuwa naye, tukapata ajali.
Tulikuwa tumeingia nje ya Londiani, then kuna trailer ilitokea mbele. So hii trailer vile ilikuwa inakuja, driver wetu alijaribu kuipisha, but then ikaswerve on our side tena, ikakuwa inakuja side yetu.
Sasa tukifika Londiani mimi nilikuwa nimelala, sikujua accident imeanzaje, na najikuta tu niko kwa windscreen natoka nje.
Mshirikishi wa huduma za dharura katika kaunti ya Kericho, Florence Boke, anasema wagonjwa hao waliletwa kutoka hospitali ya kaunti ndogo ya Londiani kwa matibabu maalum.
One of the child who is about 2 years old has lost his limb at the accident scene. So currently he's at theater for some surgery. So we have 5 females who have severe head injuries and deep cut wounds.
Ajali hiyo ilihusisha basi la kampuni ya Dreamline lililokuwa likielekea Busia kutoka Mombasa likiwa na abiria 44. Afisa mkuu wa polisi huko Londiani, Agnes Kunga, alisema kiini halisi cha ajali hiyo haijabainishwa, lakini uchunguzi tangulizi unaashiria kuwa dereva alishindwa kulidhibiti alipokuwa akikata kona. Mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot, ambaye aliwatembelea majeruhi katika hospitali hiyo, alitoa wito kwa halmashauri ya kitaifa ya barabara kuu hapa nchini Kenya kuweka alama zinazofaa za barabara kwenye barabara ya Londiani-Muhoroni ili kuimarisha usalama. Tilio Marco, Dira ya Magwiji.